Pain of Love na Zuberi Maruma. Mapenzi ni hisia kamilifu zitokazo ndani ya moyo wa mwanadamu. Hisia hizo unaweza kugeuka na kuwa uchungu pale ambapo tu upande wa pili upendao utakapogeuka kwa nia thabiti ya usaliti. Zuberi anaamua kukimbilia mjini na kutoroka kijijini baada ya kugundua Nurat ambaye ni mpenzi wake, mwanafunzi wa elimu ya sekondari kidato cha tatu, ni mjamzito, anakimbia matatizo pasi na kujua ndo kajiingiza katika matatizo zaidi. Je, ni matatizo gani? Na vipi ataweza kupambana na matatizo hayo? Karibu tuendelee kuburudika na kuelimika na mikono mahiri ya kwake Zuberi Maruma. Unaweza kuwasiliana naye kwa nambari za simu 0758674313. Sauti hii ni ya Malkia anayokuletea simulizi hii kwa udhamini mnono kabisa wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Ni ahadi nyingi sana alishawahi kumpa. Ni ukweli kutoka ndani ya moyo wake alimpenda sana binti yule. Na moja kati ya ahadi hizo ni kuishi naye katika maisha yake kwa raha na shida, ila si kwa kipindi kile ambacho alikuwa mwanafunzi, tena mwanafunzi wa kidato cha tatu. Ndiyo, alifahamu ishu ile ingegundulika kipi ambacho kingefuatia. Akakiri kosa lilikuwa ni lake kutochukua tahadhari, ila hakuwa na muda wa kujilaumu zaidi. Akajinyanyua pale alipokuwa amekaa na kuingia katika chumba chake. Naam, akavuta begi lake juu ya kabati na kulifungua kabati lile, akasonda nguo zake ndani ya kibegi chake, kile kibegi cha mgongoni. Pasi na kupoteza muda akakivaa na kutoa raba zake chini ya uvungu, akazivaa na kutoka nje, ambapo aliufunga mlango wake kwa kufuli na kuchomoka. Utanisamehe Nurat, alikuwa akiwaza hivyo huku akiingia katika gari tayari kwa safari na kuelekea mjini, kukwepa mkono wa serikali juu ya tendo lile la kumkatisha masomo mwanafunzi yule pindi akija kugundulika. Ndiyo, ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Alifahamu fika mkono wa serikali na hakuwa tayari kuishia mjini Moshi. Toka Rombo alipokuwa akiishi mpaka Moshi mjini kwa Noah alitumia masaa 2. Hivyo saa 6 ilimkuta ndani ya Fuso akielekea katika jiji la Dar es Salaam, jiji la maraha, jiji ambalo alilisikia juu juu tu pasi na kufika. Uoga, wasiwasi vikamtawala. Kikubwa aliwaza kwanza angeishi wapi, pili angefanya kazi gani kujikimu, tatu akafikiria huku alikotoka, akawakumbuka wazazi wake wangechukua hatua gani baada ya kugundua katoweka. Pia akafikiria na mpenzi wake Nurat ni vipi angemchukulia. Je, angetoa mimba yake ambayo ilikuwa bado changa? Hakuwa na majibu ya yale maswali yote aliyojiuliza. Mwishowe akapitiwa na usingizi. Aliposhtuka masaa alikuwa ameenda sana na ilikuwa jioni. Akatamani kujua alikuwa wapi, ila hakuwa na wa kumuuliza, kwani yeye alikaa kwenye bodi peke yake akilinda mali zile. Kigiza ikaanza kuingia, na kwa kuwa ile gari haikuwa moja kwa moja, ilikuwa ikisimama hapa na pale kushusha vitu. Hatimaye saa 2 usiku akaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyokuwa desturi kwa mtu yoyote aliyekuwa ndo mara yake ya kwanza kufika Dar es Salaam, lazima angeshangaa. Jambo hilo hata Zuberi lilimkumba pia. Ushangaji wake ule ukasomwa na wajanja wa jiji. Matapeli wakamsomea ramani na wakadhamiria kumkaribisha jijini Dar es Salaam. Wakawa wakimfuata kwa nyuma, mmoja akakaa kushoto, mwingine kulia. Wakamfikia. Wa kushoto akamgusa bega ili anageuka tu. Wa kulia akalikwapua begi na wote wakatoka mbio. Zuberi akiwa anapiga kelele kama mwehu kuwakimbiza, wakakata katikati ya barabara, naye bila kujiuliza wala kuangalia usalama akavuka kabla hajagongwa na gari liloshindwa kupiga breki. Akarushwa na alipotua hakuwa anafahamu. Gari ile kusimama ikatokomea ikiacha mayowe ya watu sambamba na watu kumzunguka Zuberi. Mshangao, wengi wakikata tamaa na hali yake. Je, Nini kitaendelea? Zuberi atakufa? Vipi kuhusu Nuret na mimba yake? Ndani ya Pain of Love uko nami Malikia kwa udhamini mnono kabisa wa Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu, bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake Zuber Maruma. Tuendelee. Kelele zilisikika, mayowe yakatawala, Wasamaria wema wakazuia gari moja na kuomba msaada. Mlango ukafunguliwa, akashuka mwanamke mrembo kuvutia. Mwanamke ambaye muonekano wake ulionyesha ukwasi uliotawala maisha yake. Vijana wakambeba Zuberi na kumuingiza ndani ya gari lile. Msamaria mwema yule akaliondoa gari kwa kasi sana kuelekea hospitali. Ndani ya gari akiwa na watu kadhaa. Christina ndo jina lake. Mwanamke alijaliwa uzuri wa pekee na utajiri. Baada tu ya kumfikisha hospitali, wale wenzake waliaga na kuondoka, lakini binti huyu moyo ulimuia vigumu sana kuondoka. Alihisi kitu katika moyo wake juu ya yule kijana. Pengine kutokana na roho yake nzuri alojaliwa. Roho yake ile ikamvuta kumsaidia zaidi kijana yule ambaye hakumfahamu kiundani zaidi. Nafsi yake ikamkataza kumwacha. Akawa naye karibu. Zuberi akapata ufahamu na kutambulishwa kwa Christina kama msamaria mwema alomsaidia. Machozi ya furaha yakaupendezesha uso wake, akazitupa shukrani zake kwa binti yule. Binti yule alimwambia asijali, kikubwa amsimulie ilivyotokea. Zuberi akaongopa kwa kusema alikuja mjini kutafuta maisha. Dada yule akaachia tabasamu baada ya kugundua kijana yule hata mahala pa kuishi hana. Akamwahidi kumchukua akaishi naye, kwani alikuwa akiishi peke yake na mlinzi wake katika jumba lake kubwa. Unaishi peke yako kivipi? Zuberi akauliza katika hali ya sintofahamu au kutokuamini. Naishi peke yangu, wazazi wangu walishafariki katika ajali. Hivyo ameniachia nyumba na kampuni moja ya uuzaji wa magari. Zuberi akastaajabu tena. Wazo fulani ikapita katika kichwa chake juu ya mwanamke yule, ila akalipotezea kwa kuwa muda wake ulikuwa bado. Msichana yule akaendelea kuwa karibu naye akimsaidia katika mazoezi na kuzidi kuwa imara. Kwa kiasi fulani ndani ya moyo wa binti yule alihisi kitu fulani. Ni mapenzi, ndiyo. Hisia zile zilimshambulia ghafla na kujua kwa nini ilikuwa mapema kiasi kile. Kadri ya siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, hisia zile zilizidi kuongezeka kwa kasi na kuchakaza moyo wake. Na kabla hajamueleza ukweli, Zuberi aliruhusiwa. Wakaongozana pamoja nyumbani na kila mmoja akiwa na lake moyoni. Hebu turudi kwanza kijijini. Huku nyuma, baada ya Nurat kugundua katorokwa na Zuberi, kitendo kile kilimuumiza sana. Ni vipi angeuweka uso wake kwa wazazi wake? Ni vipi angeweza kukabiliana na aibu katika macho yake pale atakapogundulika na mimba na kufukuzwa shule? Hapana. Hakuwa tayari kwa yote hayo. Akaapa kumsaka Zuberi kwa lengo moja tu, aishi naye kama alivyoahidi. Kwa kuwa mara kibao kijana yule alimwambia malengo yake aishi Dar, hakuwa na shaka lazima atakuwa akakimbilia huko. Kwa kuwa alikuwa na fedha za kutosha nauli, akatoroka asubuhi na kujipakia ndani ya gari la kuelekea Dizi, yani Dar es Salaam. Ndani ya gari lile hakuwa na amani. Je, amani ingetoka wapi wakati hakujua wapi anapoelekea? Kama ilivyokuwa kwa Zuberi, naye hakuwa na ndugu huko wala rafiki. Alitegemea kumuulizia Zuberi kwa watu, na katika mkono wake akiishikilia picha waliopiga pamoja. Lengo akifika Dar aulize kupitia picha ile. Je, Nurati atampata Zuberi huko Dar? Vipi Zuberi na Christina ambaye kila mmoja anaonyesha kumhitaji mwenzake? Nini kitaendelea? Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Mpenzi, unapodondosha komenti yako unanipa nami nguvu ama unatupa nguvu sisi Simulizi Club kukuletea wewe simulizi, mikasa, machumbezo na visa mbalimbali vya simulizi ili tuweze kukufikia kiurahisi. Basi tuonyeshe kwamba upo. Tuendelee na riwaya yetu ya Pain of Love ikiwa ni mikono mahiri kabisa ya kwake Zuberi Maruma. Mawazo juu ya wazazi wake ghafla akamvamia kichwa chake, jinsi atakavyomtafuta. Akakumbuka mama yake ambaye alimpenda kupindukia, jinsi atakavyokuwa analia.
Bila kujielewa machozi yakaanza kumdondoka yakiambatana na kwikwi. Binti, unalia nini? Ghafla akashtushwa na sauti ya mtu aliyokaa pembeni yake. Alikuwa ni mama makamu, akainua kichwa chake na kumtazama sambamba na kupangusa machozi yake yaliyotawala katika uso wake. Naomba unieleze una matatizo gani? Naweza kusaidia binti yangu? Mama yule akazidi kumsihi, ikabidi Nurati amueleze kuwa anaenda kumtafuta mume wake alompa ujauzito na kumkimbia, akamwonyesha ile picha. Mama yule alitabasamu kisha akamuuliza, una mahusiano naye? Nurati alitingisha kichwa kwamba hana. Unapajua anapoishi? Nurati akaendelea kutikisa kichwa kutokujua. Yule mama akaguna. Sasa utampataje? Si nitamuulizia tu kwa watu kupitia hii picha. Nikipata mtu aliyemuona atanipeleka. Yule mama akacheka. Lilikuwa ni jambo la kushangaza. Ndiyo, ni jambo la kushangaza. Ni wazi msichana yule hakujua wazi jiji la Dar. Ina maana huna mahali pa kushukia? Mama yule akajikakamua kuuliza swali hilo. Sina mama. Lilikuwa ni jibu ambalo mama yule alitegemea. Roho ilimuuma. Roho ya huruma ikamvaa, akapanga kumsaidia. Basi usijali, utaenda kuishi kwangu, unisaidie kazi. Basi usijali, utaenda kuishi kwangu unisaidie kazi mpaka pale utakapompata mwenzako. Mama yule akaongea huku akimwangalia Nurati usoni. Binti yule akiwa na furaha akatingisha kichwa kuafiki. Walifanikiwa kufika salama Ubungo, wakashuka na kupanda magari yaelekeayo Buguruni. Walifika Buguruni wakapanda la Temeke, Tazara, Magorofani. Walifika Buguruni wakapanda gari wakapanda la Temeke, Tazara, Magorofani, ndio ulikuwa mwisho wa safari yao. Wakachukua bodaboda mbili kwa kuwa walikuwa na mzigo mpaka nyumbani ambapo maeneo ya pale pale Magorofani. Mama yule alijulikana kwa jina la Mama Semeni. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari Temeke. Mume wake naye alikuwa ni katika kampuni ya simu akiwa na cheo kikubwa huko. Waliishi katika nyumba yao kubwa wakiwa na watoto wawili wa kike, Semeni na Scholastica, ambao Semeni alikuwa chuo kikuu mwaka wa kwanza na mwenzake akiwa anasomea chuo cha uandishi akiwa ndo anamalizia diploma. Watoto wale wawili walipendwa sana na wazazi wao na ilikuwa ni familia yenye furaha na amani tele. Familia ile ikampokea Nurat kama mwanafamilia. Kazi wakawa wakifanya kwa kusaidiana pasi na kumwachia mwenyewe. Ila kuna tabia moja ilimshangaza Nurat juu ya mabinti wale. Usiku alikuwa akitoroka pasi na kujua anaelekea wapi. Na hata waliporudi stori zilizokuwa akipiga hakuzielewa kabisa. Maneno kama club, casino, disco, papa, kujirusha hakuyaelewa, japo alitamani sana kujua. Alijihisi yeye ni mshamba kama walivyomuita, akatamani kujanjaruka. No, hapana. Akasahau kilichompeleka katika lile jiji. Leo tunaenda katika klabu ipi shosti? Msimu wa sikukuu huu. Naenda zangu Kimboka, hapa nanitosha. Akajibu Semeni akiendelea kujirembua. Akajibu Semeni akiendelea kujiremba huku akitazama katika kioo kikubwa kilichokuwa katika dressing table. Na wewe umezidi, kila siku Kimboka tu, upachoki. Wewe uko katika maklabu unaendaga unapataga wateja zaidi ya kutumia hela tu. Sana tu. Ila si issue, twende basi. Na mimi nataka kwenda. Uvumilivu kamshinda Nurat akajikuta ametamka. Semeni na Skola wakatazamana na kuangua vicheko. Utaweza? Skola akamuuliza. Kufanyaje? Nurat akaoji. Skola kama ametaka twende naye, maswali mengi ya nini? Na mwili ni wa kwake. Semeni akamwambia mwenzake hivyo. Okay basi, sawa, ngoja nimpe dhana. Skola akafungua kabati na kutoa vinguo, kimini kilichoacha mapaja wazi na kitopu kilichoacha kitovu nje, akampa na kanga akavaa juu ya kimini kile. Wakaanza safari wakitoka kwa kunyata. Nurati alijua ni kwenye mziki tu na wangerudi, akujua kilichokuwa nyuma ya panzia.
Alikuwa kaingia katika sehemu ya hatari sana. Kwa kujitakia pasi na kuelewa, walipofika getini wakafungua geti kimya kimya, wakatoka na kulirudisha. Nje walikuwa wakisubiriwa na bodaboda mbili. Wakapanda mishkaki wawili, mmoja kakaa skola mwenyewe. Safari ya Buguruni Kimboka ikafuata. Huu ni mwanzo tu. Nini kitaendelea? Je, Zuberi atajibu nini? Na nini hatima ya Nurati? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii.